Vijana katika kaunti ya Busia wanatarajiwa kunufaika na mradi wa Jobless Lives Matter kupitia kwa idara ya kilimo kaunti hiyo ambao umefadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na idara ambayo inayosimamia mpango wa Climate Smart nchini. Robert Malala anaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo ya Busia.
Ni kauli yake afisa mkuu katika idara ya kilimo kaunti ya Busia kitengo cha ufugaji wa samaki na mifugo, mhandisi Richard Achiambo, ambaye amesema kwa kufikia sasa idara hiyo imepokea maombi kutoka kwa vijana ambao wana azma ya kuhusishwa kwenye mradi huo. Akiongea mjini Busia wakati wa ukaguzi wa baadhi ya maombi iliyotumwa na vijana hao kushirikishwa kwenye mradi huo, Achiambo amesema kuwa lengo kuu ni kubuni nafasi za ajira kwa vijana mbali na kuboresha kilimo katika kaunti ya Busia.
There are 8 proposals where kila proposal ina target 2,000 per ward. In total, it comes to about 595,000. If we can create employment for over 500,000 in Busia, I think we'll be feeding in the dream of His Excellency the President, Vision 2030, and the manifesto of His Excellency the Governor. As agriculture, have decided to take the lead, and that's why this morning we are looking at their proposal. We are discussing with the World Bank. We have agreed on a number of things to be done, areas to be corrected, but what we have agreed that the lives of jobless matters.
Afisa huyo amesema kwa mradi huo utahusisha kufufua miradi iliyokuwa imeanzishwa na Benki ya Dunia miaka ya hapo awali na kukwama, na sasa itafufuliwa na serikali ya kaunti kisha kusimamiwa na vijana hao.
This proposal runs from fisheries. We have 2 proposals about fisheries, ambapo zinaanza kwa the mambo ya cages. Ukiangalia kwa idara ya veterinary, we want to improve the incubations, the slaughterhouse iwe ya kisasa, na pia tunataka kuangalia wakulima wa kuku tuwatengenezee hiyo soko yao. Pia project ingine tunaangalia proposal is about the Simba Chai factory. Hizo zote will feed into the agenda of jobless.
William Onyango na Pius Okwara ni viongozi wa kikundi cha vijana wa Jobless mjini Busia ambacho kilituma maombi ya kuhusishwa kwenye mradi huo.
Kuna wakati World Bank imesponsor watu ya fishery, sisi pia tukasema wacha tuende kwa gavana wetu tumuongeleshe ikiwa tunaweza andika proposal atusukumie kwa World Bank ili tukapate pia watufanyie mradi. Tulifanya hivyo through chief wa fishery wakaandika proposal. So leo tulikuwa tumepata barua invitation, tumekuja.
Sisi tunashukuru county government na national government kwa kufanya kandarasi yao ya kukutanisha Climate Smart Team na World Bank kusaidia vijana hapa mjini Busia. Tunaomba, maana ward zilizoathiriwa ni karibu zote 35, 35 wards.
Vijana hao wanakariri baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakipitia kutokana na ukosefu wa ajira licha ya kuwa na elimu, na kwa sasa wanatoa wito kwa idara husika kuwazingatia ili kunufaika.
Sisi kama vijana tumekuwa na changamoto nyingi maishani, na ukosefu wa kazi umefanya vijana kujihusisha na mambo mengi mengi kama vile wizi, utumiaji wa mihadarati na wanadada kujihusisha na mambo ya kisharati. I'm a qualified water engineer. I've got a diploma in my qualification and I've been rendered jobless for more than 15 years.
Wakitupa huu mradi, nadhani vijana tutakuwa empowered kwa tutakuwa na kitu yenyewe wenyewe tumejiajiri. Kuna vile mostly wanasiasa wanatutumia sababu hatuna kazi, na tungependa World Bank ingetupa hii kazi, hakuna kijana anaweza tumiwa tena, maana kila mtu atakuwa busy, hakuna mtu atatumiwa.
Wakati huo huo, afisa kutoka idara ya Kenya Climate Smart kitengo cha miradi ya kilimo James Singi amesema kuwa atapitia maombi hayo na kutoa matokeo kwa makundi hayo kwa muda wa miezi miwili ijayo.
I'm humbled to be here today, where we have an assignment of verifying and appraising the projects which the county has proposed to be supported by this project. And we were privileged to meet several groups that I've requested the county government for support. The program being the Jobless Lives Matter. And we have seen there is a huge budget that is supposed to support the program, up to 1.33 billion. And the targeted beneficiaries are equally huge, that is 595,000. And we find this program very responsive to in addressing the needs of the youth. We shall also be interacting with the groups and trying to look at what they have proposed, and we shall do our best to support where possible.
Sasa mamilioni ya vijana kote nchini wanakosa ajira licha kwamba wamesoma. Na sasa mradi huu utakuwa afueni kubwa zaidi kwa vijana katika kaunti ya Busia kuweza kupata ajira na njia ya kujikimu kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala ameendelea kusisitiza wanafunzi kurejea shuleni.